Yes, it's a beautiful day. Ni siku ya Jumamosi tulivu kweli kweli, ni siku ya tarehe 16 mwezi huu wa 10 mwaka 2021. Bwana, kuna habari nzito kweli kweli imetufikia hapa studio na huu ushahidi uko mezani kabisa. Bwana, hii ni habari nzito na ni habari ambayo tunakuonyesha wazi kwamba msanii huyu kutoka lebo ya Konde Gang Music Worldwide ambaye namzungumzia hapa Harmonize ana ujio wa nyimbo yake mpya kabisa featuring Davido. Bwana, hii ni habari nzito. Hivyo basi kisha mtoto kako na mtoto mjomba aje aone kile kitu ambacho wewe unakiona. Pia vile vile tutaenda kutoa ushahidi wa ngoma hii mpya ambayo inakuja kati ya Harmonize na Davido. Na pia vile vile kisha unabonyeza nyekundu ambayo ni subscribe, kwa sababu itakufanya wewe uwe karibu na sisi na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina ni Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari inaenda kuonyesha wazi kwamba kuna ujio wa ngoma kati ya Harmonize na featuring Davido, msanii huyu kutoka pale nchini Nigeria. Na pia nikwambie tu mpenzi mtazamaji kwamba moja kati ya wasanii wakubwa kwelikweli barani Afrika huwezi kumsahau kumtaja Davido, Wizkid na Burna Boy, na hawa wote wanatoka katika nchi zile za Afrika Magharibi, nazungumzia nchini Nigeria na pia vile vile upande huu wa Afrika Mashariki nazungumzia Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi, Rwanda. Huwezi kuwasahau kuwataja wasanii watatu kutoka nchi ya Tanzania, nazungumzia hapa Diamondplatnumz, Harmonize na Alikiba. Hao na CV nguli kweli kweli wa muziki wa Bongo Flava katika nchi hizi za Afrika Mashariki, na pia vile vile hata nchini Tanzania wamekuwa na wasanii pendwa kweli kweli katika muziki ule wa Bongo Flava. Sasa tunawazi kabisa kwamba Harmonize yupo nchini Marekani kwa ajili ya tour yake ile ya Harmonize Tour, na pia vile vile amekuwa akiandaa albamu yake katika nchi hiyo. Sasa siku hii ya leo kuna kitu ambacho kimevuja na pichi ni kitu ambacho kimekuwa very special na watu wengi wamekuwa wakishangaa kuona uwazi kwamba kitu kimetokea upande ule wa Harmonize na upande ule mzima wa Davido. Sasa tukwambie tu mpenzi mtazamaji kwamba kuna picha ambayo unaiona hapo, hiyo ya picha ambayo ameposti Harmonize ikionyesha wazi kwamba yupo studio akiwa imepigwa picha ya kompyuta, kuna maji pembeni na kuna kikombe ama kuna glass, na pia vile vile hiyo ni picha ambayo ipo katika Insta story ya Harmonize. Lakini ukiangalia kwa upande mzima ule ule wa Davido, pia picha hiyo hiyo Davido naye ameweka katika Insta story yake ikionyesha wazi kwamba na yeye yupo studio akiwa amepiga picha pembeni, kuna kompyuta na kuna maji na kuna glasi ya maji. Hivyo inaonyesha wazi kwamba hiyo ni picha moja na ni picha ile ile ambayo upande ule ambao wa Harmonize ipo na upande ule wa Davido ipo. Hii ni ishara moja wapo ya kwamba Harmonize yupo studio moja na Davido, na pia vile vile inaonyesha wazi kwamba watu hao wawili wapo kabisa kutengeneza nyimbo ambayo ipo inakuja ndani ya mwaka huu ama ndani ya mwaka kesho, ukizingatia kwamba Harmonize yupo katika kuandaa albamu yake katika nchi ile ya Marekani katika jiji lile la Miami. Hivyo inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize kuna ujio wa ngoma yake kati yake yeye na Davido. Hivyo basi watu wakae mkao kula na kusubiria kwamba kuna new track inakuja ama new song inakuja, na hii ngoma itakuwa ni ngoma ya kufunga mwaka ambayo itakuwa Harmonize featuring Davido. Na pia vile vile kama unafahamu balaa la Davido ni balaa zito kweli kweli, na ngoma yako akishiriki Davido basi itakuwa ni ngoma pendwa kweli kweli katika nchi yako na katika dunia nzima ya mziki wa kizazi kipya. Hivyo basi watu wakae mkao kula kusubiri kwamba kuna ngoma kati ya Davido na featuring Harmonize. Hivyo basi Harmonize sasa hivi ndio shabazi kabisa kama yeye amekuwa mkubwa kweli kweli katika mziki huu wa Bongo Flava na mpaka anaweza kushirikisha watu wakubwa kweli kweli katika mziki wake wa Bongo Flava. Hivyo basi tuna wazi kabisa alishai kumshirikisha Burna Boy, na pia vile vile leo hii amemshirikisha Davido, na kadri siku zinavyozidi anazidi kushirikisha wasanii wakubwa kwelikweli katika bara hili la Afrika. Anazungumzia katika nchi ya Nigeria, basi atashirikisha ndio kina Wizkid na atazidi kuvuka mipaka na ataenda kufikia mbali kabisa, na mpaka ataweza kushirikisha kina Lil Wayne na watu wengine mataifa makubwa makubwa ama wasanii wakubwa kwelikweli katika mataifa makubwa makubwa. Hivyo basi watu wakae mkao kula kusubiri kwamba kuna new track inakuja kati ya Harmonize featuring Davido. Na pia vile vile nikukumbushe tu mtazamaji kwamba Harmonize yupo nchini Marekani kwa ajili ya kazi mbili tu. Yupo kwa ajili ya kazi ile ya Harmonize Tour ambayo ni tour yake ambayo anafanya katika nchi ya Marekani, na pia vile vile yupo katika nchi ya Marekani kwa ajili ya kumalizia albamu yake ile ambayo inafanyika kwa jina la Arizona ambayo inahitajika kutoka ndani ya mwaka 2022. Inshallah Mungu akitia uzima, basi albamu hii ya Arizona chini ya mikono ya albamu, basi chini ya mikono ya Harmonize itatoka katika mwaka huo 2022. Hivyo basi watu wakae mkao kula kusubiri albamu ya Harmonize, na pia vile vile katika ngoma hizo ambazo zinapatikana katika albamu hiyo ya Harmonize zitakuwa ngoma ambazo pendwa kweli kweli, na ngoma hizo zitakuwa ni ngoma takriban 24 katika albamu hiyo ya Arizona.
Ukiangalia kwa makini utagundua kwamba msanii mmoja mkubwa kwelikweli kutoka hapa nchini Tanzania, nazungumzia msanii yule kutoka Kings Music ambaye ama namzungumzia Alikiba, ameshaachia albamu yake ambayo inafahamika kwa jina la On King, na iliachia juzi kati hapo wiki moja nyuma, na inafanya vizuri kwelikweli sokoni na inapiga vile vile, inafanya vizuri kwelikweli katika soko hili la muziki wa burudani na muziki wa Bongo Flava katika nchi yetu hii Tanzania. Hii imesha wazi kabisa hata mauzo yake yamekuwa mazuri kweli kweli ukilinganisha katika mauzo ya albamu zingine za Alikiba. Hivyo basi On King imekuwa vizuri kweli kweli katika mwaka huu na pia vile vile imekuwa albamu bora katika mwaka huu, nazungumzia mwaka huu 2021. Hivyo basi tukae tukisubiri mkao kula ndani ya mwaka 2022, tusubiri albamu ya Harmonize na pia vile vile tusubiri albamu ya Diamondplatnumz kutoka lebo ile ya WCB. Hivyo basi siku hii nakumegea tusiri kwamba ngoma kati ya Harmonize na Davido ipo njiani, ikionyesha wazi kwamba wao kama wao kuna ngoma inakuja katikati yao ndani ya mwaka huu ama ndani ya mwaka kesho kutwa ama kesho, yanazungumzia mwaka ule 2022. Hivyo basi watu wakae mkao kula kusubiri kwamba hiyo ngoma ya Harmonize featuring Davido. Na pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba Davido yupo nchini Marekani katika tour yake ile ya Davido Tour. Hivi inaonyesha wazi kabisa kwamba huenda ni kweli kabisa wameweza kukutana katika studio moja katika nchi ya Marekani, na pia vile vile tunaona wazi hata kwenye ile party ambayo Harmonize ameifanya baada ya kutoka kwenye mji ule wa Idaho katika nchi ya Marekani, alifanya party akiwa nyumbani kwake pale katika mji huo wa Idaho, na pia vile vile kunasemekana kwamba kuna picha zilivuja ikionyesha wazi kwamba Harmonize yupo na Davido katika party hiyo katika nyumba yake hiyo ya pale mitaa ile ya Idaho. Hivyo basi huenda ikawa kweli nyumba inakuja kati ya Davido na pia vile vile kati ya Harmonize. Hivyo basi wakae mkao kula kusubiri kwamba hilo ni bonge moja la track na ni ngoma ambayo ikawa single ama ikawa ni ngoma ambayo yuko ndani ya albamu hiyo ya Arizona, ya albamu hiyo nazungumzia albamu hiyo ya Harmonize. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli na mambo inakuwa taladadi kweli kweli katika upande ule wa Konde Gang Music Worldwide, na mambo inakuwa mengi kweli kweli upande ule wa Harmonize. Inaonyesha wazi kwamba Harmonize amejipanga vizuri kweli kweli kushindana na watu ambao wapo nyuma yake na watu ambao wako mbele yake katika muziki huu wa Bongo Flava na pia vile vile katika nchi hii ya Afrika Mashariki, yanazungumzia Uganda, Kenya, Tanzania. Basi yeye anataka kuwa kinara kuwakilisha nchi yake ya Tanzania katika level za kimataifa, na nazungumzia dunia nzima katika muziki huu wa kizazi kipya. Ni bwana, Harmonize ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri kweli kweli katika tasnia hii ya Bongo Flava, na pia vile vile anawakilisha vizuri nchini Tanzania katika level za kimataifa. Kuzungumzia swala hata swala la tour yake imekuwa ni tour ambayo ni pendo kweli kweli katika nchi ya Marekani, ingawa upande ule wa WCB nao wapo katika nchi ile ya Marekani, lakini tour ya Harmonize imekuwa ni tour ambayo imependwa kweli kweli katika nchi ile ya Marekani. Bwana, watu ni wengi kweli kweli kutoa maoni mbalimbali kuhusu swala hili la Harmonize featuring Davido katika nyimbo mpya kabisa ambayo inatajwa kutoka ndani ya mwaka huu. Bwana, kuna huyu rafiki la Steven Mtemana anasema kwamba hiyo ni ngoma ambayo itakuwa ni bonge moja la ngoma, litakuwa ni bang, litakuwa ni ngoma ya kubang kweli kweli club. Na pia vile vile kuna huyu hapa mwingine Afrika jina la Elias Maguli anasema kwamba mimi kama mimi nasubiri kwa hamu kabisa hiyo track ya Harmonize featuring Davido. Na pia kuna mwingine huyu hapa anafahamika kwa jina la Leila Ali anasema kwamba Harmonize, huu ni mwaka wako, hakikisha unaonyesha watoto wa WCB na hakikisha unaonyesha wanamuziki wote wa Bongo Dar es Salaam. Bwana, comment nyingi sana upande wa Instagram na pia zinaonyesha wazi kwamba wao kama wao watu wa comment wanamsifia sana Harmonize katika ujio wake huu mzuri kweli kweli katika nchi ya Marekani, katika kufanya muziki wake wa Bongo Flava mzuri kufika mbali katika nchi hiyo ya Marekani na kuwakilisha nchi yao Tanzania katika level za kimataifa. Sasa ukiwa kama mdau, hakikisha leo unatoa comment yako swala hili, wewe kwa upande wako unaona ni sahihi kwa Harmonize kuachia ngoma featuring Davido ama sio sahihi? Na pia vile vile hakikisha like una share na usisahau kubonyeza nyekundu hapo kwa subscribe. Bwana, mimi nakuja na Chapo, sina mengi ya kuongea, I'm out. Peace. Bye bye.